Ni mahala ambapo ndipo mlipokusanyika mlio wengi sana na mmetoka maeneo mbalimbali. Hivyo kwa nafasi hii ukija hapa unafaidika vitu viwili: utauza, utapata pesa, utafika hapo utanunua, lakini ukirudi pia umepata chanjo.
Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Imeelezwa kuwa mkoa wa Njombe ni moja ya mikoa mitano inayofanya vibaya katika kuhamasisha chanjo ya corona hapa nchini na kupelekea serikali ya mkoa huo kuja na mbinu ya kuzunguka katika magulio kwenye vijiji mbalimbali pamoja na maeneo ya starehe vikiwemo vilabu vya pombe za kienyeji ili kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kupata chanjo ya uviko 19. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni utekelezaji wa mpango harakishi na shirikishi wa awamu ya pili wa chanjo unaotolewa na Wizara ya Afya kitengo cha elimu, baada ya kuona jamii nyingi za wakazi wa mkoa huo hawajafikiwa na elimu ipasavyo, hali ambayo inasababisha watu wengi kutochanja kwa madai kuwa inaharibu nguvu za kiume.
Zangu, kuna kipindi kwa tunasema sijui hii chanjo inapunguza mambo yetu yale, si ndio? Sio kweli, wanadanganya. Nakohoa, napiga, nachafya, na mafua, dalili zote. Nimechukua dumu lile au alafu tunachukua tunawapelekea na watoto zetu na wake zetu na wanaume zetu nyumbani. Jamani, tukachanje.
Mara baada ya kupatiwa elimu ya chanjo, wakazi wa kijiji cha Itundu, Kichiwa na Makambako wameeleza mtazamo wao mpya na kilichokuwa kinawafanya kusita kupata huduma hiyo.
Mlivyopita kuhamasisha watu maeneo ya vilabuni, kwanza walio wengi walikuwa hawaamini kwamba chanjo ipo, kumbe chanjo ipo na chanjo haina madhara kabisa. Na mimi mwenyewe naunga mkono vile vile, nitachanja na mke wangu nitamleta achanje.
Mimi nafanya biashara hii ya kupima ulazi, kuuza vinywaji, lazima nikachanja. Alafu na vitu ambavyo vya muhimu inabidi tujitahidi tununue majagi ili ulanzi kila mmoja awe anashika kikombe chake binafsi.
Na hili ni eneo la wafanyabiashara maeneo ya Mbuka. Nipo tayari kushughulikia na kuhamasisha wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe ndo natakiwa niwe kitangulizi.
Serikali katika mpango wa chanjo awamu ya pili imedhamiria kutoa chanjo kwa zaidi ya asilimia 60 ya watu wake, huku nguvu kubwa ikielekezwa zaidi katika mikoa ya Njombe, Manyara, Tabora, Kigoma na Singida ambayo ndiyo imeelezwa kufanya vibaya.